Baba watoto namwambia tu bye bye. Aanze maisha yake, mi nianze maisha yangu.
Wow, mtu anauza ati leo.
Kenye nataka mtu matured na kuwe mwenye amekomaa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Perez Akinyi.
Uko na miaka ngapi?
I'm 32 years old.
Uko na 32 years. Nyumbani ni wapi?
Siaya.
Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Rongai.
Unakaa Rongai.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, date maze tunasemanga wasa patane, wapendane, waoane, wajaze ni ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado. Kama chapa na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Perez Akinyi.
Unaitwa Perez Akinyi. So Perez, uko na miaka ngapi?
I'm 32 years old.
Uko na 32 years. Ehe, nyumbani ni wapi?
Siaya.
When in Nyasiaya?
Ya Siaya yenyewe.
Nyar. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Rongai.
Unakaa Rongai. Sasa fanya hivi Perez, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, mbona ulini inbox?
Nimechoka kuwa peke yangu. Nataka mtu mwenye tunaweza focus nao na maisha.
Umechoka kuwa peke yako, unataka ule mtu mwenye mnaweza focus na yeye maisha. In short uko single unataka mtu.
I need a person.
Haya, umekuwa single maybe for how long?
For 6 years.
6 years. Wow, unasema hapo Rongai hakuna mtu tu hizo miaka zote kashaona tu Perez akapita akafanya 6.
Sijaamua kuwa na mtu. Juu nataka mwenye ako serious, mwenye anapenda watoto wangu, mwenye tunaweza ishi na yeye na amani.
Oh, ni ile hujakuwa nini like huko umeamua kuwa na mtu bado?
Hapana, sikuwa nimeamua.
Ehe. Sasa fanya hivi Perez, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata mtu as repeat the same same mistake.
By the way nilikuwa na mtu na kenye ilifanya tukaachana, alikuwa mlevi. Responsibility hakuwa anafanya. So ndio niliamua nikae peke yangu.
So ulikuwa na mtu analewa sana.
Sana.
Kirudi kwa nyumba nasikianga wale wa kulewa sana kirudi kwa nyumba ni vujo. Ni fujo ama vujo?
Fujo. Majukumu yake hajui.
Oh, hiyo ndio ilifanyanga ukaamua kunini kukaa peke yako. Haya, watoto uko nao hapa Nairobi ama wako nyumbani?
Wako kwetu.
Wako kwenyu, unakaa nao kwenyu?
Wako na mamangu, wazazi wangu.
Haya, wewe ndio unawashughulikianga ama maybe baby daddy?
Ni mimi tu ndio everything.
Wewe ndio unawashughulikia. Ehe. Sasa fanya hivi Perez, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Sawa, kenye nataka mtu matured na miaka yake ikuwe from 35 to 40 hapo, na kuwe mwenye amekomaa sana.
Ehe, so unataka ule mtu mwenye amekoma from 35 to 40.
40.
Ehe. Guys, maze, unasikia venye Perez anasema kama uko hapo nje, wewe uko matured na uko above 35, unataka ni connect na yeye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Perez ameweza ni connect na yeye. Tam reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Last word yenye nasema nataka kama tumeelewana na ujue niko na watoto. Sasa ukubali na watoto wangu, na kama utaona ni mzigo yako, heri tuachane tu roho safi.
Ule mtu mwenye anakukubali, hakukubali na watoto. Haya, Rongai unafanyanga nini?
Rongai nafanya kwa hoteli ama chef.
Wewe ni chef, we mpishi, unajua mapishi sana.
Sana.
Uko na procedures kama unataka kupika samaki, unaweka kitunguu, nyanya, dania. Guys, ni kumoto subscribe. Sasa so any last word maybe, oh umeshasema si ndio? Any message to your ex?
Sina ex.
Hauna ex?
Sina.
Sina mshikaji kwa saa hii.
Ex si mshikaji. Ex ni ule mlikosana na yeye. Ni kumoto subscribe. Ujue ex?
Eh, nimejua.
Ama hauna?
Sina.
Hauna ex. Na baba watoto si anaweza kuwa ex? Ule mwenye si mliachana.
Mm.
Ama
Baba watoto namwambia tu bye bye. Aanze maisha yake, mi nianze maisha yangu. Eh.
Wow, mtu anauza ati leo. Guys maze, ni kumoto subscribe. Kama uko hapo nje, umesikia venye Perez anasema uko single, unataka nimconnect naye, cheza venye nimekuambia hapo WhatsApp. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Unasema mtoto amesema ati mkuachane leo. Kama thanks for watching. Napenda sana.